Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tanasha Donna Oketch bwana.
Dada wetu huyo kutoka nchini Kenya.
Eh? E bwana, tumekaa kimya siku nyingi.
Na kama ni jana bana, jana tu. Jana tukusikika.
Kwani siku mbili zimepita bwana.
Jana ni jana ndo tukuwapatia taarifa yoyote, lakini juzi tuweza kuwapa taarifa na 2GETHER.
Jana busy na majukumu ya kiserikali.
Japokuwa majukumu ni mengi sana, na unaambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kweli.
Kwa unashindwa ujigaweje kwa sababu mambo unakuta unayo mengi sana. Lakini tunahakikisha kila kitu anakipata na hatutaki kuchelewa sana.
Yeah. Yeah, okay, kweli kabisa.
Yep.
E bwana, Tanasha amefanya interview na Radio Maisha huko nchini Kenya bwana, na ameulizwa maswali matano fantastic sana.
Nchini Kenya. Okay. Okay. Maswali makini matano.
Maswali makini, maswali bomba matano tu, lakini ni ya nguvu sana, au sio?
Kweli kweli.
So Tanasha bwana, lakini maswali hayo yote ameweza kuyajibu na watu wengi au hata sisi tulikuwa tunatarajia watu wengi pia walikuwa wanatarajia kusikia wakimuuliza chochote kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita, mahusiano yake pamoja na Diamond, kwa sababu ni tunaweza tukasema kwamba ni doa ambalo halitokaa lijilifutike
Ya na Diamond kweli. Bado lipo maisha yake yote.
maisha yake yote. Kwa mtu yoyote Tanasha akimsikia anazungumza, basi ataenda pale kwa lengo la kusikia kwamba huenda pia anaweza akazungumzia mahusiano yake na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi bado wanatamani kusikia mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, au sio?
Kabisa. Kuhusiana na Diamond. Kweli. Kweli ya.
Swala la kwanza Tanasha ambalo kaulizwa maswali mengine alikuwa ni ya mzaa sana.
Ya utani.
Anasema kwamba aliulizwa kwamba ni kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho na ukakichukia sana
Maisha yako yote.
maisha yako yote, yani ukamind kwa kweli.
Mpaka ulipofikia hapa. Okay?
Akasema bwana, akasema yani amejibu hilo swali katika engo tofauti tofauti. Kwanza ameanza na yule jamaa Mnigeria yule ambaye alimfuata DM na kumwambia kwamba kuwa na wewe ina cost shilingi ngapi?
Yep. Shingapi?
Watu wanajitungua
Ba. Yaani unajua kwanza, yaani mtu anajitoa kwa inagharimu shilingi ngapi?
kwamba kuwa na wewe
Kwa manake yani kwanza si amwage pesa zake pale.
amwage dola,
Kwa manake si anakuwa anakuona kwamba sasa huyu hapa nikienda kwa maneno hawezi akanielewa.
hawezi kunielewa.
Hawezi akanielewa, inabidi niingie kwa pesa.
Na wadada wengi kwa kweli sasa hivi wanakamatwa kwa hiyo issue.
Kwa pesa. Kuna watu
So Tanasha anasema baada ya kumuona yule jamaa, na amesema kabisa kwamba alikuwa Mnigeria lakini hajataja ni nani, lakini ni superstar.
Superstar ya
Labda mwanangu, labda inawezekana hata akawa ni Ali Burna Boy au Wizkid, Davido.
Burna Boy, Wizkid, yeyote au Tekno Miles, yeyote maanake kama ni superstar halafu anamfuata, halafu yani hakutaka kutongoza, yani hakutaka sini baby sini, hakutaka, yani anataka kuwa na wewe, kukumiliki wewe ni shilingi ngapi?
Ni kutoka Nigeria. Anataka mwage dolari. Ni shilingi ngapi?
Kwa maana yake ni wale washikaji ambao wanaoga kwa mikataba. Huenda hata Tanasha angesema kwa mwezi milioni 100, na waanza kushushana pale, wangemwaga pale, alafu kwa mwezi inakuwa uko chini yake.
Ningemwaga dola.
Basi watu wengine
Lakini Tanasha anasema kwamba jukumu ambalo alichukua ni kumblock yule jamaa.
ile moja kwa moja.
Pigo kitasa.
Maana unajua sometimes ni kama vile kumzalilisha.
Yeah.
Unajua ni mwanamke.
Anasema kwamba yeye ni mwanamke, ni binadamu wa kawaida ambaye ni priceless, yani ni mtu ambaye hahitaji, yani sio bidhaa ya kusema ipo sokoni inahitaji pesa.
Yeah, kweli. Sio bidhaa ya kusema sokoni inajiuza, inajitembeza, hapana. Kwa maana yake bora hata angeingia kwa njia ya kutongoza.
Angetongoza lakini akawa anamwaga hela, lakini anatongoza.
Angetongoza, anamwaga pesa kwa anamwambia anatongoza kwa maana aisee bana niko hivi na hivi na hivi. Sio unafika unamwambia shilingi ngapi? Kwa maana yake umemwona ni kama vile yule ni bidhaa inajitembeza.
Ni bidhaa
Kwa hiyo inabidi sasa Tanasha kawa kama vile kamind.
kama hindi
Of course ni kwa madada wengi sana ambao wanaojitambua, umfike kwa moja kwa moja, wewe dada mambo vipi?
wanajitambua.
Shilingi ngapi leo mimi kwa na wewe? Kwa lazima umeniona mimi najiuza. Yaani hata kama yani alikuwa ana uelekeo wa kufanya kile au ana shida na pesa, kwa gia ya kuingilia kwa pesa kwamba shilingi ngapi kukumiliki wewe, anaweza kama mind, ana mind sana. Kwa hiyo inabidi uingie kidogo na swaga hata za kutongoza, hata akikukataa.
Hata kiongo na kweli, lakini kwa chini yake unamwaga.
Unamwaga pesa.
Tunafahamu kwamba dunia sasa hivi ni hela, ni pesa.
Yeah. Ni pesa, maanake kila mtu anayepambania, ukimwona Tanasha na yuko studio anaandika muziki, anapambania pesa, anataka apate Pesa ili afanye mambo yake.
Anapambania pesa. Kwa kila mtu ana shida, lakini sasa katika kutoa ile pesa yako hakikisha kwamba unaitoa katika mazingira ambayo ni mazuri Ni sawa na rushwa.
Kabisa. Yeah.
Hakuna mtu kiongozi asiyopenda rushwa, lakini unampaje ile rushwa?
Aje, wala usikushangaa na kugeukia na kufunga. Lakini ukimpa kishikaji sema fresh hii.
Yaani unampa kwa maneno, unampa kwa kumpanga.
Unaweza usimwambie kwamba hata hii sasa mheshimiwa bana, hii hapo utatumia hata Utakunywa supu afu unampa 500,000.
Utakunywa supu bwana.
Supu ni buku mbili. Sasa mwanza kuanza sasa supu gani au bana utanunua hata soda. Soda ni buku 500. Alafu mtu unampa Unampa milioni 5.
Unampa milioni 5.
Kwa unasema chukua bana hela ka soda. Alafu hela ya soda ni mapesa ya kutosha. Jinsi unavyomuingilia mtu ndo anakubali. Sasa ukimwingia kuwa na wewe ni shilingi ngapi? Kwa hiyo TANASHA hicho kitu hicho kilimkera sana.
Lakini kitu kingine ambacho anasema kwamba kwa kweli alishagawahi kujutia sana ni kule kumfungukia mtu kweli wa mambo yote.
Unamuelezea mtu fulani.
Unamuelezea, unamwamini yani. Alafu mwisho wa siku anakuja kuianika yale yote ambayo ulimuelezea.
Anaenda kupeka sehemu.
Na wakashangaa wale wakasema da. Akasema kwamba na hicho kitu kishanitokea nilipokuwa na miaka 18, 19.
9, okay.
Wakamwambia, mambo kumbe ulianza zamani.
Ulianza zamani sana.
Sana kimapenzi bwana, eh? Unaweza ukatuambia alikuwa ni nani huyo jamaa? Akachenga akasema
Akachenga, akasema alikuwa ni mwanamke ambaye tulikuwa alienda kuvujisha siri.
Lakini TANASHA ameanza mapenzi zamani.
Yeah, of course sana.
Kwa sababu ukimpigia tu kwamba hadi sasa hivi sana miaka 25.
Miaka 25.
Amekuwa na Diamond mwaka jana.
Mwaka jana.
Au sio? Alikuwa na miaka 24.
24.
Na Diamond alimkuta kwa mtu.
Kwa mtu alikuwa na mtu yani kabla alitoka kwa mtu akaja kwa Mondi.
Akaja kwa Mondi. Maana yake miaka 23 alikuwa na mtu.
Alikuwa na mshikaji.
Lakini hapo hivi alikuwa tayari ni mtangazaji.
Alikuwa ni mtangazaji.
Alikuwa tayari ni video vixen, wakasema na Alikiba sijui nini nini.
Wakaanza kuzusha Alikiba mara si yani kuonekana tu kwenye video na Alikiba pia.
Maana yake kama kwenye miaka 20, 19 hivi.
Ameanza 18 kabisa huko. 18, 19, 20.
Kwa sababu hata amesema, ameulizwa, kumbe mapenzi umeanza zamani eh? Akasema, umeona eh? Yaani wewe acha tu.
Alikuwa ni nani huyo? Alikuwa ni nani huyo leo? Ndo akabadilisha akasema alikuwa ni mwanamke.
Lakini mwenyewe amekiri kwamba mapenzi kwa kweli ameanza zamani sana.
Okay.
Kipindi bado yuko mchali.
Bado mrembo.
Damu inachemka.
Ndo kwanza ameingia kwenye ni madada kabisa, ni mdada mkubwa, ni mdada kabisa yani ambao anajielewa miaka 18.
Lakini miaka 18 ya hivi si ndo tu ndo wake zetu hao,
Unajua labda akianza 15 kidogo ndo anasema mwaka kamewahi sana 15, 14 lakini 18 anakuwa ni kuna watu wengine wameolewa miaka
Lakini 18 si unakuta bado anasoma ndugu yangu.
Anakuwa bado anasoma lakini ana mshikaji. Kwa anakuta na mshikaji wake, mwingine hadi ana washikaji hadi wawili. Mwingine ana miaka 19 au 18 ana foleni kabisa yani. Kwa hiyo unajikuta akianza kuomba hela, akisema nikiomba bukubuku kwa kila mmoja hapa M-Pesa nitumie M-Pesa bukubuku au Tigo Pesa. Kufikia kwa watu 10 hao watapata shilingi 10,000.
Hiyo ni miaka 18 hiyo.
Hiyo miaka 18 anakuwa
Alafu unakuta anamiliki 40, yaani wanaume wa miaka
miaka 40, 51, 29. Kwa hiyo kuna tu vijana sasa miaka ambao size yake anakuwa anatuchukulia poa sana. Kwa hiyo unajikuta na washikaji wakubwa.
Kwa sababu afu wanawake wengi ndio wako hivyo. Yaani kama ni katoto kadogo, afu kanatembeaga na mababa. Yaani hata nyumbani pale hata mshua kanaanza kumdharau.
Anaanza kumdharau, kaanza kwa nini mimi yule jamaa wangu namuendeshaga alafu ni mkubwa kama zaidi hata ya baba, yani yule jamaa Analia kwangu alafu baba mimi kwani nini baba?
Anapiga magoti analia.
Lakini itakuwa heshima iwepo kwa mzazi. Kwa hiyo TANASHA anajutia, alimwambia mtu siri.
Alimfungukia
Akamfungukia yote alafu baadaye na yeye yule mtu akaenda kuzitoa sehemu nyingine.
No.
Kwa hiyo TANASHA yeye kaonekana amefanya kitu ambacho ni zero. Ikajikuta amemwaga mtama kwenye kuku wengi. Ikasambaa ikafika ambayo ilikuwa haitegemei kufika.
Bwana ndio hivyo. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo TANASHA ameweza kuyazungumza. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.